Alright. Asante sana Tina maridadi zaidi, na Tina ni bila kupoteza wakati. Hakika ndugu brother, wapenzi watazamaji, hello. Alright. Ni kwenye ruti za introduction mwanzo mwanzo wa sinema, na ndipo sasa na kuchoma moja kwa moja kutoka palipo huku tunakuja kupata Jamari Star kwenye sinema, kijana wetu Jack. Jack ni moja kati ya watu ambao sasa para pa basi bila shaka walikuanga para pa basi ni hatari zaidi. Jack Skaria, Jamari Star kwenye sinema, Jack Skaria mwenyewe ndio huyo anaendelea para pa basi bila shaka ni kujipanga panga zoezi. Douglas pia utaweza kumpata para kwenye sinema, Douglas Others Ingrid Torrance pia aliweza kuhusika bado kwenye horror cinema, tukiandamana na kwenye ruti za mwanzo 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 wa sinema. Act of War, Act of War, Act of War, a title ria horia cinema. Hello. Alright. Jamaa mwenyewe para pa basi aliendelea para ni kujipanga panga zoezi. Washalala Jana Mela Sky wakiwa na kina David Katarina hapa basi, ama ukipenda Katarina ni amanzi ambaye sasa utampata baada kwenye horror cinema akiwa ni binti ya president. Asante sana maridadi, punzi kabisa. Na tunakuja kulianza picha yetu design kama hii, huku bado tukiandamana kwenye ruti za introduction, director photography akiwa ni David. Haya, muziki nao tukaweza kuhakikisha kwamba na kitu muziki tutakuja kuweza ni kupata kutoka kwake para pa basi jamaa kwa jina ukipenda Alan. Ni kwenye ruti za introduction ya sinema, jamaa anaendelea kusoma gazeti kuhusu nchi fulani ambayo iliweza ni kupata independence hivi karibuni. Unaona? Kuhusu nchi fulani namba sasa aliweza ni kupata independence hivi karibuni. Derek akawa para pa basi ndiye aliandika storia yote. Asante sana, bado ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Na hapa basi unaweza ukaniambia pale kwa comment section uweze kunifahamisha hakika unatazama har picha kutoka wapi. Kumbuka hapa basi ni kwenye ruti za introduction, ni baada para pa basi ya mashabiki kuagiza picha, na mkiagiza picha hakika nalitafuta nalipata na nakuletea one on one. Jamaa aliweza para pa basi kujitayarisha, akaweza para pa basi ni kuweka bunduki lake star kama ya kariweka standby, na kisha hatimaye akaamua kwamba na kiti sasa anaelekea kwa mkutano. Kuna mkutano fulani na ambao sasa anafaa kuelekea. Unaona jamaa, kunao mkutano na ambao anafaa kuweza ni kuelekea sasa kijana wetu. Kunao mkutano na ambao sasa anafaa kuweza ni kuelekea. Kwa hivyo aliweza para pa basi bila shaka ni kuweza ni kujitayarisha star kama hiyo, huku director kutuonyesha mwanzo na mwisho wa introduction ya sinema ikiwa ni hapa basi Lee. Tukuingilia kuru upande wa Zeros Base 36. Hapa ni upande para pa basi bila shaka upande wa Pakistan. Na kama unavyojua vizuri mtazamaji, upande wa Pakistan katika hii Zeros ni pahali ambapo sasa kuna kuanga kumehifadhiwa ma missiles. Na kwa hivyo sasa kuna kikosi fulani ambacho sasa kilikuingilia. Cheki. Kuna kikosi ambacho sasa kimekuingilia. Kikosi ambacho ni cha wanajeshi. Kikosi ambacho sasa ni cha wanajeshi. Na kama ilivyo kawaida, mandinga za wanajeshi zikikuingilia hakuna maswali mengi, zinafunguliwa na kisha kuingia kuru upande wa dhini dhini. Alright. Zikaweza para basi ni kudunda star kama hiyo. Unaona mpaka kuna roli. Na hapa ni upande para basi bila shaka Waziri Siros upande wa Pakistan. Hello. Alright. Lakini mdozi wa kile kikosi ya wanajeshi alikuja akashtuka. Ai, abandi niwaulize, hawa watu mmefungulia ni akina nani? Manake hakuwa amepatiwa ripoti ya kwamba naketi kuna kikosi kama hichi ambacho kitakuja kwa ile base. Kwa hivyo alibaki na maswali. Unaona? Alibaki pale pa basi bila shaka na maswali, huku anajiuliza itakuwaje hawa watu wamekuja na hawajaweza ni kutuma ujumbe. Kumbuka para pa basi walifaa waweze ni kutuma ujumbe kabla kuweza ni kukuingilia razuizi, walifaa waweze ni kutuma ujumbe, lakini hawakutuma para pa basi bila shaka ni ujumbe. Sasa lile jambo likakuja kumshtua na kumshtua sana tena zaidi na kujiuliza maswali. Alright. But all in all ni wanajeshi wakaweza ni kukuingilia. Hapo unasikia kwamba naketi kumewekwa ma missiles. Zile vitu ambazo zimewekwa hizo mtazamaji ni ma missiles. Masiraha na ambazo sasa ni madidri, masiraha didri zaidi. Haya, hawa na Sasa wametulia razuizi, wanaendelea para pa basi kukura story, manake hawana para pa basi, hawana hofu, manake kikosi ambacho kimekuingia ni cha wanajeshi. Asante sana maridadi na mdozi wao ambaye sasa ni Kiparangoto Kihara aliamua kwamba naketi tena para pa basi ni kubonga para pa basi na mdozi huku. Sasa unaona hawa wanaendelea para pa basi bila shaka kukura kamziki ya razuizi. Haya, kuona mdozi ameingia, wakajikeep busy na kazi. Haya, Kihara akakuja kabisa ni kufahamisha papara hii. Sasa hii tunafaa tuweze para pa basi bila shaka ni kukunywa para pa basi kamunyweso, tuweze kugonga para pa basi katoto. Ina maana tuweze ni kugonga para pa basi bila shaka ni katoto kamoja, tuweze ni kugonga katoto, yani waweze para pa basi bila shaka ni kukunywa para pa basi ni kamunyweso pamoja. Alright, lakini mdozi aliuawa kutumia bunduki yenye silencer, aliweza ni kuuawa na Kihara, kisha kura upande wa nje. Oh, kumbe ashapatia na signal mdozi wao ameshauawa, na kwa hivyo wanajeshi wakaanzwa, ikawa sasa ni kitanzi kwenye ile para pabasi base ya wanajeshi, kwa ile base ya wanajeshi ikawa sasa para pabasi bila shaka dogo brother mpenzi mtazamaji ni kitanzi kwa ile base, ikawa sasa manze ni kitanzi sasa ngai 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 ngai. Wanajeshi hawakuwa na habari kwa manaketi sasa wenye wamekuingilia sasa hawa ni magaidi, hawakuenga na habari ya wenye wamekuja hawa kitambo waelewe kufa kwenda kuchukua para pabasi wakauawa. Huyu kabisa ni kuchomoa para pabasi ile controller, pigwa risasi star kama hiyo, maskini wa Mungu. Kisha hapa basi unasikia kwa manaketi hapa kunazo missiles, hapa kunazo missiles ambazo ziko ardhini, ikabaki ni kitanzi ngai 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 ngai. Cheko maneno bado ni kwenye ruti za introduction ya sinema, ina maana bado ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Why? Hapa kumeharibika, kumedhoka mtazamaji. Wala la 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 la. Chiki amaneno ina maana para pabasi arazinzi dogo brother mpenzi mtazamaji, manze kumeharibika. Kisha jangiri para pabasi akaweza na kucheki na kaona hawa tayari para pabasi bila shaka ni kuisha maneno wa akaweza kucheki akaona hawa tayari ni kuisha maneno, lakini yule besti mwenye alipigwa risasi kumbe hakudedi, na alikuja akachukua para pabasi ile controller ambayo sasa ina control zile missile stingers, ambayo ina control zile ma missiles, aliweza na kuichukua bidhaa ambayo sasa ina control zile missiles, alikuja para pabasi na kisha hatimaye akaweza para pabasi ni kuibeba star kama hiyo. Huku sasa para pabasi jangiri mwenyewe ndio huyu ameshaweza ni kutake over na anataka kuweza ni kuchukua zile ma missiles. Cheka maneno wanajeshi na wao Rkurwe ripuka star kama hiyo. Asante sana. Vita zimechacha kuchacha, vita zimechacha kuchacha tu brother mpenzi mtazamaji. Aisha, hapa ni kubaya, ni kunoma zaidi. Filamu nikakufahamisha ni filamu ya kijeshi. Asante sana. Hune sasa ni kuhipa, hune sasa anaweza ni kuchomoka, sasa aweza ni kuhipa star kama hiyo, na unacheki kwa mwanaketi sasa Razuizi amepigwa risasi kwa bega, amepigwa risasi kwa bega, nazo zile ma missiles zenyewe sasa ndizo hizi, zile ma missiles zenyewe sasa ndizo hizi. Aliweza para pabasi ni kukuingilia Razuizi pita ruti kando, na kisha sasa aweze ni kukuekwea star kama hiyo, aweze ni kutokea kurupano juu ili aweze ni kuja kuipa wa yuataka aweze sasa ni kuja kuipa. Hapa kumeharibika, pigwa marisasi. Huyo ni mwingine kapigwa marisasi star kama hiyo. Kikosi cha kimagaidi kime take over, kikosi cha kimagaidi kimeweza ni kutake over. Chuku marisasi, piga moja para kati ya magaidi risasi star kama hiyo, kuweza ni kuweka kando, huku bado para pabasi anatambaa kuru pano juu chacha yuatabata kuru pano juu mos mosa hawa na wao ikabaki ni kitanzi nyongwa kumalizwa, inakuwa sasa para pabasi ni kitanzi ya Razinzi. Ina maana para pabasi ya Razinzi ikawa sasa ni kubaya zaidi. Ni wiki ya mwe utarusha cheki rasha rasa za marisasi upande mwingine napo mateke hapa kanakuja kushikana para pabasi mkono kwa mkono sasa hapa kalikuja kushikana mkono kwa mkono kurwe ripuriwa santa barabara, na unasikia kwamba naketi kwa hii base kumekubebea masiraha dedri kwa harbeza manze, kumekubebea masiraha na ambazo sasa ni dedri zaidi. Ardhi hizi kumekubebea masiraha na ambazo ni dedri. Sasa yule besti nambe sasa alichukua zile para pabasi controller zile detonator Aliweza ni kukuchomokea cheki. Mos mosa. Ingawaje ameweza ni kuumia, alipigwa risasi ya mabega. Aliweza ni kupigwa risasi ya mabega. Sasa alikutokelezea mos mos, yani mdogo mdogo sasa. Aha. Pole pole. Huku amekubebea para basi ile detonator, na najua kwamba naketi hakika hii detonator ikianguka mikononi mwa magaidi, manzi dunia itakuwa hari tambani, manaka wale magaidi ambana machezo. Kumirira kumirira, yani kumirira kumirira, pole pole. Magaidi wengine para basi wako kwa dinga star kama hiyo shasha. Asante sana. Pole pole kijana akakuingilia, kisha akachukua sasa lile roli. Magaidi wakasikia roli imeguruma. Cheki. Ai. Imwania no wane wa warumia nyamo. Mwania. Nani amegurumisha hiyo kitu? Ngoja. Sasa jamaa aliamua kuepa. Beshi aliamua kuepa. Wakati huo huo sasa Kihara alitokelezea shasha. Mdozi wa wale majangili. Dinga kapepeto marisasi. Dinga lina pepeto marisasi. Cheki. Dinga lile lori lina pepeto marisasi. Na hawezi akakubali chomoke, kwa hivyo korobosta kisha jamaa akachomoka, lakini kapatikana star kama hiyo. Aliweza kuchomoka ndio, lakini lile lori likaweza na kuripuliwa. Tuthie tukone, twende tukaone hiyo maneno imeenda namna gani. Kihara sasa, why? Kihara sasa akasema waende wakaone mambo imekuwa namna gani. Check maneno. Alright. Why? Hapa ni kubaya, ni kunoma zaidi mtazamaji. Ina maana razuizi manziko umeharibika zaidi. Une sasa para pa basi wakati alienda kucheki akapata ai wa Mose tikuseu niko dhauku piu ni kubaya. Naye jamaa yetu bado anaendelea kujitayarisha. Hii yote ikitendeka, jamaa wetu anajitayarisha ili aende kwa mkutano. Mkutano namba sasa unasikia kwa mwanaketi ni mkutano namba sasa para pabasi ni wa hali ya juu, lakini alikuja kuweza nikupata 036 ishaweza nikuvamia, kisha huyo kauawa, beshti akauawa. 036 imechukuliwa na huyu jangili shasha. 036 imeweza ni kuchukuliwa na huyu jangili. Alikuja akaweka funguo, lakini kumbe zile missiles hauwezi ukazicontrol bila para pa basi. Hii briefcase hauwezi ukacontrol zile para pa basi nini, hawezi ukacontrol zile missiles. Unaona, hawezi ukazicontrol ni zile missiles shasha. Alright, na kwa hivyo jangili alijaribu kuweza na kulogin, lakini sasa para pa basi akapata kwa mwanakiti hawezi akatuma zile missiles bila ya kuwa para pa basi na code fulani, na zile code ziko pale pa basi na nani? Ziko naye kijana wetu Jack Skaria. Alright, asante sana. Jamaa yetu naye sasa ndio huyu ameshamaliza para pa basi kila kitu, ingawaje ameweza ni kuchelewa kwa ule mkutano, ingawaje ameweza ni kuchelewa kwenda kwa ule mkutano, aliamua sasa kuelekea kwa ule mkutano. Naye gaidi ameshaelewa kwamba na kitu kuna mkutano na ambao sasa president, vice president na ambassador wa United States of America atakuwepo. Sasa aliamua kuelekea kwa ule mkutano, kisha hawa na wao wakauawa, wakamalizwa. Just imagine, hao ni wanajeshi wanafanyiwa star kama hiyo. Kisha jangili akakuingilia kwa ule mkutano. Sasa amekuingilia hapa akiwa kama general. Unaona? Amekuja akiwa kama general shasha. Tukuje kupata hapa basi Katerina. Haka shasha ni kamanzi ambako kanajulikana kwa jina Katerina. Wewe, ni kamanzi karembo hakika. Ni manzi ambaye sasa ni mrembo. Kihara akaamua kuja kurusha mistari. Ha, wetagwo atia niĩ ngwetage. Ha. Yes, yes. Ha, enda ukaoge. Nanuka nini? Nanuka jasho kwa mdomo. Haya. Koirai. Haya. Jangili akaambiwa enda ka brush meno juu inanuka jasho.
Naye sasa huyu para pa basi mmoja ambao unaona amezeekea hapa basi ni president, na kisha hapa kuna vice president na ambassador. Sasa ambassador mwenyewe sasa ndiye huyu, na alikuwa para pa basi akajamaa kwa jina ukipenda Julio. Julio sasa para pa basi ndiko haka Julio shasha. Julio ni haka kachukupai kana kanga karibu sana para pa basi tena zaidi na ambassador. Sasa jamaa tuna amechukua dinga ambao ni taxi ya besti yake. Sasa akaweza kumfahamisha besti Pavarai, nataka hii taxi iweze ni kukimbia. No ongereire indo, maguta kama takiongereirwo muno, mafuta imeongezwa bana, hii serikali haitaki mchezo. Akaambiwa hapana, kimbia bana. Kama unataka nikimbie, ongeza rufiani, ongeza thedi, ongeza kitu bana. Kama unataka nikimbie, itabidi uweze ni kuongeza chapaa. Otherwise kama uongezi chochote, tunaenda mos mos hadi tufike. Ye ndoreheira mahenya we, haujalipia kwenda mbio, usinisumbue. Okay, kenyite. Haya. Hey, giri, ongeza ongeza ongeza. Okay. Sasa jamaa akaongeza chapaa. Akaongeza chapaa. Kabishti kaweza ni kukimbia. Kabishti kaweza para pa basi bila shaka ni kukimbia, maana unasikia jamaa amechelewa kwenye mkutano. Jamaa ameweza ni kuchelewa para pa basi bila shaka kwenye mkutano shusha. Ni faster faster. Odi kwa. Acha sasa nikwambie mimi naenda nikichana magoka. Haya, jamaa anauliza sasa, wewe unanipatia story baadaye ukimbie. Hii sasa ni mambo gani? Kimbia Vavarai. Kimbia, wacha kunipatia story. Wewe kimbiza gari tuweze ni kufika kwa mkutano. Wae, kimbiza dinga bana. Kimbiza dinga, mimi nataka niweze ni kuwahi kwa mkutano. Manake jamaa anafaa kupatana para pa basi na yule ambassador. Hatimaye aliweza ni kufika.
Paradise for your
Asante sana. Aliweza na kufika. Lakini wakati aliweza ni kufika kwa mkutano, kuna racism. Yani hawa watu nambao sasa ni mabodyguard, ni maracist. Sasa wanakuja kaweza ni kumuuliza Vavarai, umekujia nini? Cheki. Jamaa shafika, akaambia Jaka Dere usiende kwanza, tulia hapo. Wacha kwanza nibonge na ama Burugwai. Namna gani? Mimi niko na invitation letter, nimekuja kuona ambassador.
Security attaché. Yeah. Security is Wilma.
Hapana wewe hatukujui. Hauwezi ukaingia hapa. Ki. Akamwambia nafaa kuonana na ambassador United States of America. Najua ako hapa. Ameniita kwa mkutano. Ndio kukuita amekuita, lakini sisi tumesema tomori putubu hawingi. Aliomo hawingi Vavarai. Tutakupiga risasi ya manyungurus. So we enda. Oh, sawa, acha niende. Kaparo, Jakadere gurumisha dinga. Jakadere akaambia kamarega, ihi twabe tukinye na haha nguonie. Tufike na hapa nikuonyeshe. Kwa hivyo tunaweza kataza mtu akiwa hata na invitation manzi na akose kuingia. Tutikirio muno, sisi ni wanoma. Na nikuuliza kwa nini tunaenda? Mbona hawajakubali uingie? Nataka upige kona moja. Ukipiga kona, nataka uende kama umeingia, shika pesa. Uguo waiga, pesa nicio ciaragia. Aya, na unaniongeza ingine. Aya, na ingine. He, aya, na ingine. Aya, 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 aya. Ngoja nikuonyeshe. Sasa Jabali amekuja kama amepita na wao, kama hawataondoka. Cheki. Haya. Na unaona Jakadere ni wazimu. Yaani wacha nikwambie avande. Ai ai ai, hiyo mtu imeweza kuenda. Ai, avande. Hii gari inakuja namna gani? Simama, unaambia nani? Jamaa alikuja kama ameruka. Wakaweza ni kuingia kwa upande wa nani? Lakini makosa ni kwamba na kweti dinga lilikosa breki. Breki zimeisha. Niki mundu ndurugame. Ndirakirugama na nyamu niregire. Ai, gari imekataa kushika. Ino ikiragire kunyita breki ino. Hii imeshakataa breki. Ndakwira ndirahihinyika ona ki. Haifinyiki hata chochote. Oi. Na rĩu ũkenda gũtua atĩa rĩu? Sasa unataka kujaribu kusema ni tuthiĩte. Oi, kwa mlango pale mkutano ulikuwa unafanyikia. Wakakuja kama wamepita. Kisha kurupendwa nani? Ya, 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 ya. Wala la ya ye. Wakapita na watu kadhaa ikashika. Ni anyita, ni anyita, ni anyita. Imeshika. Imeshika breki. Ni ũrimũ ũrĩkũ ũyũ rĩu? Hii ni mambo gani? Hebu kuja hapa.
Unakuja hapa kuleta ujinga kwa mkutano. Jamaa tu sasa akaweza nikutokelezea. Ambassador akaweza nikumuona. Haya, Jack, ni wewe?
What do you think you're doing?
What do you think you're doing? Unafanya nini?
What's this all about?
I'm sure it's nothing.
Sasa Mr. President akakuja kuuliza ni nini na ambacho kitaendelea, lakini akaweza kufahamisha usijali, I will handle it myself. Nikimundu no konyira fagi ni breki ciarega, ni breki, ni breki zimekataa. Na unaona gaidi yako arzoizi huyo shasha yule jangiri yuko arzoizi, yule jangiri shasha yuko area zenyewe hizi. Aya, sasa ambassador aliamua kubonga na jamaa wetu kuhusu area 36, lakini president atakuingilia akamfahamisha Vavarai, nataka kujua ni nini hicho na ambacho sasa mnakuja kubonga, lakini akaweza na kufahamisha it is something private.
Well, they've been compromised.
Sir, he's just recently been dismissed. And well, I can assure you that we have disconnected all of our tracers as well, according to
Kabla hajamaliza kuongea, yule jangiri akakuingilia cheki. Na unaona mpaka pale basi jangiri aliweza na kukuingilia razizi huko, akaweza na kuwafahamisha nimeshajua 036 kuna shida. Unaona? Na ile shida yeye mwenyewe ndiye ameweza kuileta juu anataka kuweza ni kutake over, anataka achukue zile missiles. Unaona?
Yes.
Yuataka aweze na kuchukua zile missiles na aweze sasa kuwa yeye ndiyo kusema hapa mtaani. Hicho ndicho kitu jambo ambalo sasa anakuja kuweza na kutaka kufanya. Hilo ndilo jambo na ambalo sasa hakika anataka kuja kuweza na kufanya ardhi hizi. Hicho ndicho kitu ni jambo na ambalo sasa anataka kufanya. Alright. Asante sana Mardadi. Sasa pale basi Kaiti aliweza na kucheki na akaona sasa hapa kumeanza kuchangamka. Unaona? Alicheki na akaona kumeanza kuchangamka. Nyone nyone niwenda gutha no riu no moka mukinginyenja. Nyitai macio ni mambathi. We mondo. Reke ngwĩre ndagũtha andũ igana ũna. Lakini wewe tutaonana, nitakukujia hiyo gidhaa umesema. Hiyo gidhaa na ambayo sasa umesema lazima nitakuja. Wenyewe waligongwa ndio tu bado watasukuma waweze kuitoa lile dinga upande wa nje shasha. Alright. Na jamaa wetu hakuweza kupata nafasi ya kumwambia ambassador kwamba na Koeti wamezuia aweze ni kuingia, ndio maana akaingia para pa basi na fujo. Hakupata nafasi ya kumwambia ambassador. No, na para pa basi kara kabisa kwa jina kipenda para pa basi Julio kale kwanga kwa arazizi Julio kenyewe ndiko aka.
You're gonna have to answer.
Alright.
Wilmot have,
Julio nika assistant ambassador. Yani ndiko kanaweza pale pa basi kuja kumsaidia yule ambassador katika mambo yake na kadhalika. Kare pa basi kajamaa kajina ukipenda Julio. Alright. Lakini ukitazama ardhi hizi utaweza na kucheki na utaona kwamba naketi hapa mambo yanaendelea kupangwa, na mambo ambayo hapa basi bila shaka yanaendelea kupangwa ni mambo na ambayo sio mazuri hata kidogo. Jamaa alikuja kubonga.
Fall the Iron Curtain didn't change anything. You know that. I know that. Even my grandmother knows that.
and even you should know it's not your job anymore, Jack.
It'll always be my job.
It's shit like this that caused you to lose it in the
Jamaa alikuja kaiza na kufahamisha barabara hii. Sasa pahali na ambapo umefikia kuna kazi zingine hufai kuweza ni kuzifanya, lakini akamwambia Vavarai, hii ni kazi yangu na nitaendelea kuweza ni kuifanya hadi wakati na ambapo nitaridhika.
Ambassador. About
Alright. Kimwana kwaga mutwe. Haya, jamaa aliweza ni kuchomoka. Punde si punde, unaenda wapi? Akaekelewa ndondi. Haya, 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 ukagotha. Kuja hapa. Unagonga nani? Weka vizuri. Wa, kuja kugonga na oi, gai gonyita. Wapi? Kajamaa kalianguka. Sura hii. Nakuja kuzuia nani? Rrr, punde si punde, masuja wengine. Niki ndire na uru. Oh. Wawa. Wa. Ni vimoda. Haya. Naye manzi sasa ndiye huyu. Aliweza ni kukuingilia. Akakuja kupata pahali jamaa wetu ameweza ni kurelax. Check maneno. Hii kura dondi nikenige. Unaniuliza nini? Ha, kwenda. Unajua venye nilikuwa nimekumiss. Mtu ana shida hapa amekumiss. Aya, wewe niki.
Kimundu. Sasa huyu ni binti yake president. Na kumbe anakuaga ni bobo, anakuwa ni kamanzi kake jamaa wetu. Jamaa akamwambia Vavari, tulia, tulia, tulia. Ha, unafikiria sasa mimi nimekuwa nikishughulikiwa na nani? Ha? Kazi yako hapa ni kushinda ukileta ujinga. Sasa unataka nini? Ndukihorere. Ha? Unajua sasa mimi penye mimi nimekumisi wewe. Ha? Unajua vile mimi nimekumisi. Ninajua umenimisi lakini sasa mambo ya vita wacha, wacha tafadhali my dear. Ha? Naona kia ndio ile ile. Ha? Umejileta na hata hujakuja kuniulizia. Si ni mimi nasikia uko huku nakuja kukuulizia. Ha? Ni uguo ni goja kuja hapa niki. Sio sasa ndio tu ulikuwa unataka. Haya. Kafanya nini? Clear. Mambo ya watu wazima. Haya, haishuru. Ikawa sasa para pa basi bila shaka na ndivyo hivyo.
American bastard.
Yaani ndugu yo no amenyoria ngothire. Sasa huyu wakati aligongwa ni wakati anaamuka. Baada ya kugongwa ni wakati anakuja kuamuka. Huko alikuja kapata kuna roli namba sasa limekuingilia na kidosho. Ha, unanionaje? Acha kuniambia ati ninakuona aje. Ha? Ndio na nale mwetandu. Unaona ninaona na jicho moja kama pikipiki. Je ya kugongwa. Otherwise lazima nione chenye umebeba huko nyuma. Sasa jia hasira leo hii hataki mambo ati ya warembo. Jia venye aligongwa hataki mambo ya warembo. Sasa aliweza ni kufuatafuata yule kidosho. Yule manzi nataka umcheke vizuri zaidi. Manake mzee wakati alifika pale nyuma akadungwa. Kale kinake memia. Kagithire na uthutha ambia kuigua wega. Kwani ameenda na hapo nyuma akaanza kusikia vizuri. Sio kusikia vizuri, kufa. Akauawa. Kumaanisha kikosi cha kimagaidi kimekuingilia. Makosa. Makosa makubwa sana tena zaidi kwenye zile basement. President naye sasa ndio huyu Mr. President. Magaidi na wao wameshaweza na kudunda zile maeneo sasa. Majangili wameshaweza na kudunda zile maeneo, kumaanisha sasa kumedhoka kumeharibika zaidi.
Much
Kumaanisha kumedhoka kumeharibika sana tena zaidi. Majangili wameshaweza na kufika sasa.
the iron curtain, the bars of a prison cell,
Mr. President para pabasi juu yeye hakuanga para pabasi na ubaya na hakuanga na habari, huku naona kwamba na kiti sasa masuja wanaendelea kuchinjwa.
is not
Aliamua kumuita para Vice President.
trust and cooperation. To reach out
Wakati anaendelea na speech, wanajeshi wanaendelea kumalizwa.
to
Wakati anaendelea na speech, wanajeshi wanaendelea kumalizwa kutumia mabunduki ambazo ziko na silencer.
you to understand.
Wanaendelea kumalizwa kutumia mabunduki zenye silencer. Sasa we ni kubaya zaidi.
So we should find ourselves surrounded with friendship and love.
Mr. President akaendelea kuweza ni kuwafahamisha kwamba mwanakiti wanafaa kuweza kuishi kwa upendo, waweze ni kuishi para pabasi kwa amani, na hawafai para pabasi kuwa ni nchi na ambayo sasa yenye fujo.
Present ourselves,
Wanafaa waweze ni kukaa kwa amani. Why?
feeling our true intention and ridding ourselves once and for all of all pretense and disguise that prevents us from being honest and showing the world who we really are.
Unaona?
We may
Wakati anaendelea na speech yake ya kuweza kudumisha amani, magaidi bado wanaendelea kuingia kuru upande wa ndani. Sasa majangili wanaendelea kuingia kuru upande wa ndani. Vice President akaitwa atoe speech yake. Na yeye jamaa yetu ndio huyu ameshapewa nini sasa, wanasikia tu kulala. Manzi naye ameenjoy. Check maneno. Baadhi yako. Ha, nimeenda kuangalia dadi. Ai. Kawagithie na ihenya atia we nawe? Mbona unaenda haraka namna hiyo?
That's not the reason why you're leaving.
Is that the reason why you are leaving?
It was a nice.
Wachana, mimi bado nimekasirika. Hiyo akirakara atia we nawe. Sasa mbona unanikasirikia bado? Ukakafahamisha para pa basi. Hiyo ni bag imebeba para pa basi codes za madetonator za babangu za kuweza kuactivate mamissiles na kadhalika. Haya, manzi sasa para pa basi akaamua kuweza ni kuelekea sasa pale ambapo mkutano unaendelea. Unaona? Anataka kuelekea pale ambapo huu mkutano unaendelea. Sasa naye president akamuita vice president, cheki.
Vice President Vasily Krotov.
Vasily Krutov.
Akaweza ni kuitoa. Ha. Habari zenu wananchi. Sasa kulingana venye mimi naona hii mambo ya president kuwa ati yeye ndiye president na mimi ndiye vice president, kutoka leo naweza nikajiapisha nikuwe president. Hii mambo ya kuwa ati mimi ndiye vice president, hiyo ni mambo siwezi nikataka. Hii mambo ya kuwa vice president inaisha leo. Kutoka leo najitangaza rasmi kama president mwenyewe.
Changing hands.
Kisha punde si punde majangili wakakuingilia. Mpaka president akamuuliza, what are you doing? Manze naye kuja kufika hapa akakamatwa. Manze akakamatwa faster faster. Mr. President alikuja kumuuliza, unajaribu kufanya nini? Unajaribu kufanya nini? Lakini ameshirikiana para basi na yule gaidi kwa jina kipenda Kihara. Ameshirikiana para basi na yule Luthers. Wameshirikiana na Luthers kuweza para kugeuza serikali. Oh yeyai. Vice President, na venye nilikuwa nakuamini. Naye basi akakuja kaiza nikufahamishwa, we ati wewe unajaribu kusema USA itatufanyia nini? Eh? Usijaribu kuongea namna hiyo. Vice President akamwangamiza Basida. Na hapo ndipo jamaa wetu aliweza ni kusikia mlio wa marisasi na akajua kwamba mwanaketi kumeharibika. Jamaa wetu aliweza ni kusikia mlio wa risasi na akajua kwamba mwanaketi kumeharibika. Kisha watu wote wakachukuliwa sasa mateka. Oh yeyai. Julio msaidizi wake para pabasi Abasida Julio aliweza na kujipata hari tambani. Oh yeyai. Akabebwa. Pia aliweza ni kubebwa Julio. Julio alikuwa sasa ni msaidizi wake para pabashi Ambassador, lakini pia aliweza ni kubebwa. Jamaa wetu naye sasa Jack Scaria aliweza sasa kuona kumeharibika, kwa hivyo bunduki mkononi sasa akasikia kuna kujuo. Punde si punde ndiye huyu Mwangi Udhuri. Mwangi Udhuri wekwa kando. Utaniambia ni nini kinaendelea? Mwangi Udhuri. Oi, angoza kwa jadaba dadhuria. Umenigonga kwanza nikanyamba. Ni nini kinaendelea? Ni ukweli ya mundu. Utaongea. Ni nini na ambacho sasa kinaendelea? Mwangi Unyambo, huyu anaitwa Mwangi Udhur, kuja hapa. Nasikia unaitwa Mwangi Udhuri. Hawa na wao sasa wameshachukuliwa, wanapelekwa kuru upande wa chini kwa chini sasa. Wanapelekwa kuru upande pale pa basi wa basement. Pahali ambapo sasa wanafaa kuweza na kufungiwa wakiwa kama mateka. Huku unaona mpaka binti yake president yuko ardhi hizi. Jamaa wetu ni sasa ameshajua kwamba naketi ni kudhuku ni kudhauku muno. Sasa anakuja kuweza na kukuchukulia maposition sasa. Kijana wetu Jack Scaria, kijana wetu Jack Scaria alikuja kukuchukulia maposition, manake amecheki na akaona kwamba naketi hakika kumeharibika, kumedhuka. Hawa na wao president akaweza para pa basi bila shaka na kuletwa razuizi. Check maneno Aisha, wote waliweza na kuletwa razuizi, wote wenye walikuwa wamehudhuria para pa basi ni mkutano, wote wakakuja kukamatwa na kuletwa razuizi, huku magaidi chenye wanataka ni detonator, wanataka detonator za kuactivate missiles. Unaona? Wanataka para pa basi ni detonator za kuactivate missiles. Jamaa wetu sasa kufika ardhi hizi akapata tayari ambassador ni kwisha maneno. Makosa. Ambassador tayari ni kwisha maneno. Ambassador tayari ni kwisha maneno. Kumaanisha sasa wenye namba sasa wame take over ni watu ambao sasa wako serious. Na hapo jamaa wetu akajua kwamba mwanaketi anafaa kudeal na wao proper. Na vice president ndio huyu. Ni kujia katoka mnyweso. Cheki.
The coup went perfectly.
We're not finished yet.
Akakuja kaiza na kufahamisha sasa unaona namna gani? Si ati mambo naona namna gani? Mimi ndiye president buda. Oh, nasema ati nini? Sahi mimi ndiye president. Mimi ndiye kusema. Na president ndiye huyu anaendelea kutandikwa ili aseme pale ambapo sasa zile maditonita zilipo. Sasa vice president akaambiwa, hebu ongelesha huyu mtu wako. Juu sisi tumeshindwa tutafanya kitu gani? Alright. Asante sana Tina Pabasi bila shaka, Ponzi Tina Ponzi Kiwisha. Alright. Asante sana Muluri. Tadora. Wewe ni nuhu.
Yaani wewe ndiye namba nilikuwa unaambia nani? Na saa hiyo kamelewa. Oi, president. President aliweza sasa kuja kujipata mikononi mwake para vice president. Na ana huruma. Akaambia unaona hii ni fudoki. Utaongea ama utaongea? So huo sawa. Sitaongea chochote niwe. Na akakok ndukwaria ndogo hautaongea. Sasa yeye ndiye anajua binti yake president ako hapa. Kwa hivyo akasema kwa mwanaketi binti ya president aweze ni kukamatwa, aletwe razuizi ili president aweze ni kubonga. Waona? Sasa manzi alikujiwa. Oi. Manzi wetu Katarina alikujiwa sasa. Manzi wetu Katarina aliweza ni kukujiwa. Manzi wetu Katarina sasa aliweza ni kukujiwa razuizi.
Staging.
Waleleyaje.
You're not calling.
Manzi aliweza ni kukujiwa. Sasa baada ya manzi kukujiwa, jamaa yetu naye sasa ni wakati anapiga simu huko akijaribu kupatia na kodi yake, mwanake yeye mwenyewe para basi ni mwana UX tumia we na ambokire unakuja hapa kuamuka kitu gani?
Snap.
Akamwambia sasa mwenye ako kwa simu ni modo ndiragonia tondu huu ni uthukire. Sasa nataka muweze ni kutuma kikosi cha wanajeshi, manake hapa kumeharibika.
Right now.
You're not authorized to report here to begin with, Mr. Gracie.
Screw your classifications. Get in Commander Kelly.
Akaweza kufahamishwa kwamba na kitu ya not authorized kuweza ni kupiga ripoti yoyote, lakini akamwambia Babarai, hapa si ati mambo anakuwa authorized, nataka uweze ni kuhakikisha kwamba na kiti ripoti inafikia para pa basi government of United States of America, manake already president wa Pakistan ashaweza ni kukamatwa, kumaanisha kwamba na kiti sasa hapa ni kubaya zaidi, serikali inakuja kugeuzwa, na ikigeuzwa para pa basi kile kitu ambacho sasa hao magaidi wanataka ni detonator za missiles, na zile missiles zikianguka mikononi mwa magaidi, manze kutakuwa ni kubaya punde si punde. Manze aliweza ni kuletwa binti yake sasa para pa basi bila shaka ukipenda president Kai daddy wamekuguza.
I will never betray our people.
Lakini president anamwambia binti yake, I will never betray our people. Tarora haria uria ni mwariguo. Oh, uliniambia ninanuka mdomo.
Young,
Sasa nitakupiga kibusu.
beautiful.
Imagine. Na babake ako arzuizi.
How quickly all that can change.
Wakaweza kumfahamisha ile kitu na sasa tutafanya. Tutamtoa binti yako mavazi. Oi. Binti yake aweza kuvuliwa mavazi. Binti yake aweza kuvuliwa mavazi. Binti yake sha aweza ni kuvuliwa mavazi mbele yake pale pa basi president. Hapo ndipo aliweza ni kucheki akaona binti yake atadhalilishwa, na kwa hivyo akawaambia pahali ambapo sasa zile kodi watazipata.
Why don't you follow your own advice and be reasonable?
Tutaweza kumtoa binti yako mavazi, na apart from that Gikunuri yako hapa. Kwa hivyo ataweza kumkunura, hata sio kumrepu, ataweza kumkunura. So ni useme haraka, dadi usiwaambie.
That is safe.
Oi.
The discs in there.
Ilibidi akuje kuambia, akamwambia kwamba na keti sasa, mkitaka para pa basi zile bag, mkitaka para zile detonator ziko kwa room yake Katarina. Oyai.
Take her away.
Kasemekana manzi aweza ni kuwekwa kwa room tofauti. Ikunori akaweza ni kumbemba. Wa. Ukiwiria huo tena gathuri. Hiyo maneno tungekuwa tumeshamaliza. Lakini president akamwambia Vavarai, what you are doing is not right. Chenye mnafanya sio kitu mzuri hata kidogo. Chenye ambacho sasa mnafanya sio kitu mzuri hata kidogo. Manzi anakuja akae kwa ardhi hizi. Lakini Gikunori akacheki akaona, haya. Oh. Hawa ninakumezea mate, reke nginye guo njoke. Oh, wacha nifike na hapa nikuje jo. Wa. Jamaa wetu na yeye kulitumwa magaidi na kwanza para pa basi akihara mwenyewe amekuingilia sasa. Wamekuja kwa room yake manzi, mguu ikafichwa. Kumbe jamaa wetu ako kuru upande wa chini ya kitanda. Hapa ndipo para ambapo sasa zile detonator zimefichwa.
Kaweza ni kuchungulia. Wewe na wewe nyamaza. Jaribu kujikinga tingika hapa kitu gani? No akwira ukire. Naye vice president ndio huyu. Ai. Kiugo tũnyamũ tũtũ tũkoragwo tũirĩtu na ndirĩ ndamenya. Kumbe hii kitu imefichwa hapa na sijawahi ona. Sasa ile CD ndio detonator. Ndio sasa inaweza ikaactivate zile ma missiles ili ziweze ni kutumwa. Unaona? Ilikuja ikawekwa. Kumaanisha sasa ni kubaya. Juu sasa zile missile zikiachiliwa manzi na kufahamisha kwamba na keti kutadhuka muno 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 tena zaidi ya washalala. Sasa ikakuwa para pa basi ni kubaya. President naye sasa Vice President alikuja akaweka zile access codes. Kisha hawa na wao wakati na ambapo sasa wanaendelea pale pa basi na mambo yao, ndio huyu Fita. Fita, oi. Hai, korai kama fira tuthake. Ati tuthake. Huh? Nafikiria mimi ni mtoto. Hebu kalete. Naona gaka. Gaka noga tume ogothwo uru muno. Aike. Wacha ujinga kuja hapa. Rrrr. Unakuja kuleta ujinga unaletea nani? Huh? Unakuja kuleta ujinga unaletea nani? What the hell is going on? Kucheke kaona wanataka kuraunch.
What's the target?
What's the target?
Zeno, I just run the system.
Sijui wewe na wewe unataka kuja kunidunga. Goja. Oi, baru baru baru. Uhorere nyambe nginyere ngoro. Jinga wewe. Wow. Sasa alikuja akatoa ile detonator akaiweka kwa mfuko, kisha akawaandikia namna gani? Cheki. Alikuja kuandikia namna gani? Cheki. The party is over. Ai. Nigomere kwĩ ũrimu ningi. Ah, na niguo gũthiĩte wega. Vice President akaja kama na keti kumiluka. We, hai vita. Kwa gĩkuire we nawe. Ah, ni ũrimũ. Sasa Njengiri alikasirika. Sasa hapa inaonekana mambo imeharibika. Akaambia yule kidosho wake, nataka utafute huyo mtu uniletee. Kumbe sasa haka akakukufa. Hii ndakura njiguire ndaguthwo ngundi ĩmwe to. Tulisikia nini? Si nilisikia nimegongwa tu ngumi moja to. Na kwa nini haukukufa? Yaani CD kaenda ukiwa hapa. Jamaa wetu naye akukuru upande wa chini chunga. Rrrr, aha, pole pole. Na itabidi ujichunge sana tena zaidi ya kijana wetu. Rrrr, wengine ndio hao. Aya, ikawa sasa ni rasharasha za marisasi. Chako maneno. Manzi wametumwa, yule manzi wa kigaidi wametumwa kuja kumtafuta kijana wetu. Rrrr, Mos Mosa. Cheko maneno. Rasharasha za marisasi shisha. Rasha rasha za marisasi zikaanza. Rasharasha za marisasi manze zikaanza. Na kama hauja subscribe, subscribe sahi sahi at DJ Christ Movies kwa channel original ya DJ Christ Movies. Tuko na over 100,000 subscribers. Subscribe tuweze ni kusonga pamoja. We, hapa ni kubaya, ni kubaya, ni kudhau kumuno, ni kubaya zaidi yani. Rrrr. Jamaa wetu akawa zoezi anawachungulia. Check maneno. Mwangida. Mwangida aliachwa nyuma kiasi. Chunga sana Mwangida. Mwangi Tubo. Mwangi Tubo, chunga sana. Kisha wakati na ambapo sasa anachomoka chomoka, wacha akuje kupata ati kwamba na kweti Gikunori anataka kumripu manzi. Cheki. Jamaa yetu ndio huyo. Anatambaa tambaa. Majangili na wao sasa ndio hawa wameweza para pa basi bila shaka ni kutulia. Akapata pahali mateka wengine walipo. Alipata pahali mateka wengine walipo. Naye Vice President ndio huyu. Ukuja hapa uelezee haraka haraka. Sasa ile mambo mnaniuliza mimi sijui, mwenye alikuwa anajua sasa ni ambassador, na ambassador ndiye angepiga simu. Akaambia sasa tunakupandisha mamlaka wewe sasa kutoka sasa wewe ndiye ambassador.
Right. You will have to do. With the power invested in me, blah, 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 blah.
I promote you to U.S. ambassador.
Yeah, I promote you to US ambassador. Rĩu no warie. Sasa uongee ukiwa na ujasiri. Wewe sasa ndiye US ambassador. Piga simu na ufanye haraka. Ndio ni kimundu. Harakisha bana. Wa Ruthas. Yule jangiri ya mtaa shasha. Walikuja kupiga simu, sikiza.
Special Services, Branford speaking.
This is Wilmot, Sector Bezrakistan. Get me Commander Kelly.
That's Rakistan. Not again. Listen.
This
Kumbe mwenye alichukua simu ni kale kale ka jamaa kamoja.
E2.
Kakakuja kuambia Fafare, wacheni kushida hapa, mnatuambia ati wewe sijui zilienda zikawa. Eh? Kwani hamuna kitu kingine ya kufanya? Okay, leta ni tuweke simu kando. Umeshapiga simu basi. Ulume utumaindo. Mimi lazima nikuwe president.
Our former president.
Nasikia vizuri. Our former president sasa alikuwa anakuja kuweza kuletea ujinga. Sasa mimi ndio president, nime take over. Sasa naongea kwa loud speaker.
This is Wilmot. I witnessed the transfer.
Where's Ambassador Pierce?
He's dead.
Akaweza kuulizwa para pa basi ambassador ako wapi? Akasema kwamba naketi alishakufa. Sasa mimi ndiye ambassador.
He was accidentally killed by a palace guard.
I see. And what exactly does Mr. Krutov want?
I want you to orchestrate swift and complete international recognition of my government.
Yeah, akaweza kusema kwamba naketi sasa nataka mweze ni kuorganize vinye na msasa para pa basi the international quest itakuja kuweza ni kujua kwamba naketi mimi ndiye president wa ardhi hizi.
International rules to be considered, and your request is rather complicated.
Commander Kelly, did I forget to mention that I'm in control of my country's nuclear weapons?
Yeah. Akaweza kumfahamisha Fafare, umesahau mimi ndiye namba sasa niko in control ya nuclear weapons, missiles, kila kitu ambacho kiko ardhi hizi. So ni mfanye chenye mimi nataka, sio mfanye chenye nyinyi mnafikiria. Sio mfanye ati kulingana na roho. Ni mfanye chenye mimi nasema, otherwise nitawalipua nyote.
I'm sure you wouldn't want any harm to come to.
Of course, Mr. President.
Ngaigua wega ndetwo president nganyua mũrũmbũrũmbũ.
Stupid. You know, my country is a peace-loving nation. If my demand seems severe, it is only because my people desperately desire peace.
Of course, sir.
Who knows? Maybe someday your president and I can even share a drink.
Yeah. Haujui kana kwamba siku moja mimi na president wa nchi yako tutakuja kuweza kushare a thing. Na tukishare nitakutafuta, nitakuua.
Say,
Na sasa kabla nikufikie niko na mateka. Na hawa mateka wenye wako ardhi hizi nikiwemo binti yake para pa basi president, National Security Headquarters, Washington DC. Sasa hapa basi walikuja kuweza ni kuona vinyi na msasa mambo ilivyo. Why? Ikakuja sasa kuanza ni kutangazwa kwa mwanakweti Vasily ameweza ni kutake over. Na sasa kama ameweza ni kutake over, basi ni kubaya zaidi. Vasily ambaye sasa ndiye vice president ameweza ni kutake over, ameweza para pa basi bila shaka ni kuteka nyara watu wengi zaidi, na anatisha kwa maana kete anaweza akaachilia nuclear weapons, na akiachilia zile nuclear weapons itakuwa sasa ni kubaya zaidi. Unaona, itakuwa ni kubaya zaidi. Sasa hawa walikuja kudiscuss huko, wanaulizana wafanye nini ili kuweza ni kuhakikisha kwamba na keti wameweza ni kuzuia lile jambo kuweza ni kufanyika. Na hapa ndipo walikuja kuweza ni kusema chenye tu wanaweza wakafanya ni kulipua zile basement. Wengine wakasema hapana, tujaribu tutume para pa basi wana US Marshals waweze ni kwenda kujaribu kuweza ni kuokoa watu ambao ni mateka ardhi hizo kabla tujalipua zile basement. Lakini wakasema hapana, hatuwezi tukarisk na mtu ambaye anakuja kuweza ni kutumia missiles, kutumia nuclear weapons. Heri tuwe wachache ambao wako ardhi hizo, lakini tuweze ni kuokoa mamilioni na mamilioni ya watu. Juu zile nuclear weapons zinakuwaga ni deadly. Unaona? Zile nuclear weapons zinakuwaga ni deadly. Sasa walianza kubishana.
Not approve.
Walianza para pa basi bila shaka ni kubishana.
Last week, the president pressured Congress to clear $50 million in financial aid to Basrakistan. Imagine how they'll react when they find out the president gave the money to a maniac dictator.
Unaona? Walianza ni kubishana huku wakisema hata Mr. President hangeweza para pa basi bila shaka ni kukubali zile pesa zikuja kuweza ni kulipuliwa, manake wanakuja kuweza pale ni kushare, wanakuja kuweza ni kushare pesa mingi zaidi. Na pia Pakistan na United States of America wakati huu walikuwa pale pa basi wanakuja kusikizana zaidi. Kwa hivyo kujaribu kuweza pale pa basi ni kufanya jambo kama hilo alitakuwa ni jambo mzuri. Kwa hivyo ikasemekana chopa ziweze ni kutumwa, chopa ziweze ni kutumwa, badala kulipwa zile area, chopa ziweze ni kutumwa, ziweze ni kuingilia razo hizi kudeal na hiki kikosi cha kimajangri sasa kwa kila mtu namba ya razo hizi na waweze na kuhakikisha kila kitu kiko chonjo. Lakini wanza alikuja akaweza para pa basi ni kuweza ni kusema namna gani already sasa para pa basi bila shaka ni kubaya already sasa this time round ni kubaya, ni kurupiu kuja hapa. We unakuja kuniambia ati ni kubaya kitu gani? Huh? Mimi ndiye we unakienda kuraga bobo we nawe, kwani unataka kuua kabobo? Huh? Unataka kuua kabobo namna gani? Huh? Akaambiwa hebu ondoka hapa. Hawa nao sasa wakaanza discussion, watafanya nini? Lakini wameshatuma chopa tatu ziweze ni kuelekea zile area, ili kisha na maana kuhakikisha sasa wanakuja kuweza ni kumuona yule jangili kando. Naye sasa Vice President ndio huyo. Kwa leo ni muyu kaiguteragwo. Lakini jangili alimwambia kufa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ako na interest ya kuja para pa basi ni kuweza ni kupata uongozi, lakini magaidi wako na interest tofauti zaidi. Unaona? Majangili wako na interest ambayo ni tofauti zaidi, yani interest yao para pa basi ni tofauti zaidi. Washalala. Alright.
What are you doing?
Barabara kibisha.
You do the same.
Haya, ikawa sasa para jamaa yetu alikuja kupatana para pa basi na karaka jamaa kwa jina kipenda Julio. Alikuja kupatana na Julio, akaweza kumuuliza Julio, ni nini na ambacho sasa kinaendelea? Unaona sasa mimi ndiye sasa acting. Mimi sasa ndiye mtu na ambaye sasa ni mtu na ambaye sasa ni hatari zaidi. Na sasa mimi ndiye ambassador wa United States of America kama hujui. Lakini akamwambia najua unatafuta hii. Ai, ino rakirio dawe tumuongethe. Hii, siwezi nikakupatia hivi hivi. Tafadhali nipatie niguze hiyo kitu. Akaambiwa hapana. Julio. Ke, wacha nikuambie. Ni uniambie nini? Huh? Unataka uniambie nini? Unataka kusaliti para pa basi United States of America? Kushirikiana na magaidi? Unafikiria ni sijui chenye nataka? Ai, dogo. Si sasa sisi ni marafiki. Oh, sisi ni marafiki Vavarai. Oi. Enyewe sasa para pa basi lilikuwa ni jambo na ambalo sasa para pa basi bila shaka ni jambo baya zaidi. Lilikuwa sasa ni jambo baya zaidi. Washalala. Alright. Barabara. Haya, ikawa sasa para pa basi bila shaka na ni hivyo. Wanakuja kuiza para pa basi ni kutulia. Manzi naye sasa ndio huyu. Wakati na ambapo anaenda kuchomoka ikunuli. Oh. Ona mtwe. Wacha sasa nifungulie hii kichwa ya huku chini. Wewe niliona ni bobo bobo. Wewe niliona ni mali safi. Habari gani? Jamaa wetu naye sasa kukuru pande pale pa basi rotikando. Akakuja akapata sasa ni wakati jangiri kwa jina kipenda Gikunori anataka kumunajisi manzi. Oh, mimi nataka nisikie vizuri. Mimi nataka nisikie vizuri. Oh, ndirenda kuigua wega ni. Oh. Mimi nataka niweze nikusikia vizuri. Nataka niweze para pa basi bila shaka nikusikia vizuri. Ndirenda kuigua wega ni. Oh, kawagithaka. Mimi nataka nisikie vizuri. Oi, kawagithaka fuani. Mimi nataka nisikie vizuri. Rrr, punde si punde. Aisha. Wakati huo huo, jamaa toka kuingilia akamwambia Vavarai, kama hutaki nigutare ukufe vibaya sana, wachana na manzi.
Just tell him I said no, okay?
Jamaa kimoda kilikasirika. Manzi akaachiliwa. Jamaa akamwambia basi kuja. Kinawekero madondi lakini akisikii chochote. Ona ndirariwa nini we? Akalira uguo kana ko guthuka ngoja. Unaambia nani? Jamaa wetu akaanza kunyongwa. Hapo tiguoneo. Unaonekana uko na nguvu sana. Unaonekana uko na nguvu sana lakini wacha nikuonyeshe. Mimi ni mwanajeshi na ni dangamanya. Mimi ni mwanajeshi wa Varai na ni dangamanya. Yaani mimi sitaki upuzi. Manzi akaona jamaa venye anafanyiwa. Kaye, wacha nikuje na mnyororo nikusaidie. Nimeshika kucha. Kucha nimeshika. One nyito guo. One ta nyito guo ngonie. Ni wikira. Wikira. Lakini wapi? Jamaa akawekwa kando kisha maskini wa Mungu manzi akawekwa kando pia. Chunga mnyororo. Juu sasa inakuja na kilo kama 50. Aya wewe. Wakienda kukijuraga atia wewe. Unataka uniue kitu gani? Itakuwa kunolini. Chunga. Chunga sana kijana wetu. Chunga. Chunga, chunga sana tena zaidi. Unataka kuua, unaua, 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 unaua nani? Kuja. Ikawa sasa ni kitanzi. Ai, chunga, chunga, chunga kijana wetu. Aya, wekelewa. Woi. Kai, oi. Na kweli gĩkĩ nĩ gĩkunũri. Wewe bunduki achana nayo. Wacha tupigane hivi. Wekelewa bakuli kisha kuta kaingia para papasi kwa hook. Kwisha bei. Alidungwa na ile hook. Kile kindu kiuruta kuku utaiwita wewe. Imagine nimekufa kama sijasikia utamu. Hii ni mambo gani? Wa welele ye. Why? Hakaiwa yeke dono mwene moya hoi. Mazi akamwambia sasa twende tukasaidia watu na ambao sasa wameweza ni kuwekwa kuru upande wa chini. Lakini jamaa wetu wakati alikuja kudunga mawasiliano, akamwambia Manzi akuja kuweza na kubonga aweze na kusema yeye ni binti yake president.
Kelly.
Who is this?
This is Katerina Mirova, daughter of the president of Bazrakistan.
Just a moment, Miss Mirova.
This is Commander Kelly.
You're a hard man to get a hold of, Commander.
Gracie?
Speaking to you live from Bazrakistan, sir.
I heard you called earlier. I thought you'd be out of there by now. What have you started this time?
Well, we've had a hostile military coup, sir, and I guarantee you I had nothing to do with it.
We know it. Well,
Jamaa alikuja kuweza na kusema kwa mwanaketi, magaidi wako na plani mingi zaidi. Magaidi wako na plani mingi zaidi. Majangili shisha wako nazo plani mingi zaidi ambazo wamekuja kuweza para basi bila shaka ni kufanya.
What is sitting?
Lakini sasa itabidi sasa waweze ni kujua namna namba sasa watakuja kuweza ni kusaidia. Lakini jamaa alifahamishwa sasa tumeshatuma chopa zinakuingilia ili ziweze ni kuja kusaidia. Kuna wanajeshi na ambao sasa wanakuingilia ili wakuja kuweza ni kujaribu kusaidia. Kuna wanajeshi na ambao sasa wanakuja kuweza na kusaidia, kwa hivyo msikuwe na wasiwasi.
in this matter.
Jamaa akaweza ni kufahamisha ina shida.
Expect me to sit around and
Hold on. I didn't say I was on that.
Lakini alifahamishwa kwamba na kiti hao wanajeshi wasipoweza ni kurespond, tunatuma Misri, tunalipwa hizo basement na tunasahau hiyo story. Hakutakuwa tena mambo ati oh karugano, a a. Hakutakuwa tena mambo oh sijui zilienda zikawa, hapana. Hakutakuwa para pabasi na mambo. So ni either weze para pabasi ni kufanya venye na sasa tumesema watu wakuja weze ni kuokolewa, na ujue wanajeshi wasipo respond itakuwa ni kubaya. Sasa kabisa nako kaliletwa uga sema udugi. Sasa kalianza pale pabasi ni kubonga kama huyu jamaa wa Udugi. Udugi huyo jamaa ni rafiki yangu mwenye namba sasa pale papasi yako na hiyo kitu ni rafiki yangu, na nimeenda nimejaribu kuongea naye amekataa kunipatia. So hapo si unaona pale kihara itakuwa ni mbaya sana. Rudha shasha anawasha kurubu nokona ugikata kaundu kega muno hii. Unaona kama ni kitu ya maana sana unaniambia, si ndio? Unaangalia hivi unaona ni kama ni kitu ya maana sana unakuja kuniambia. Nema. Sasa unajua sasa unajua kuna hii mambo sasa, mambo ingine ni watu wanasikizana wanaongea, Lakini sasa ujue sasa huyo mtu ni mundu ucio ni mũru, huyo mtu mundu ucio ndungu kwira mundu ucio ti mũceu.
I'll get
Sasa alikuja kuketi chini wajaribu kuweza ni kubonga wasikizane.
loosen up the purse strings a little bit, if you know what I mean.
You want money?
Yaani sasa we kazi yako unataka tu pesa. Eni kaudo takau. Kinipatia pesa tutafanya kazi vizuri. Julio Shasha.
After all, isn't that what this is all about? The presidency is going to make you awful rich.
Najua sasa ukiweza para pa basi ni kuhakikisha mambo yako imeingiana, utakuja kwa wewe ni mtu tajiri. Na sasa mimi nataka share yangu, unipatie kitu kidogo basi tumalize hiyo maneno. Mimi si ati kuna kitu kubwa ati mimi nahitaji. Na sasa nikuulize, chenye mimi mwenyewe nikaweza nikukutuma haujaleta, kisha unakuja hapa kuanza kuniambia mambo mengine. Ni kwenda kulia bebe, unataka nikupiga risasi ukufe ku? Oya mtu weto. Unataka nikuue? Unataka kukufa? Ai Vavari, tunaweza tukaongea. No, no, tuwalie. Watu hawakosanangi namna hiyo. Watu hawakosanangi namna hiyo Vavarai. Unataka sasa kunipandisha halafu? Unataka uniue halafu nini ifanyike? Akamwambia sasa, huyo besti ni besti yangu sana, ni mtu wa ndani. Ni mtu ambaye ni besti yangu zaidi. Kwa hivyo nitaweza nikubonga na yeye. Nitajua cha kufanya, nitajua venye nitaweza ni kuongea na yeye, tuweze para pa basi ni kusikizana, na najua atanipatia. Jamaa yetu naye sasa atakuja kumwambia manzi, hapa venye mambo imeweza ni kutulia, lazima tuweze ni kujua namna namba sasa tunakuja kujisaidia. Manake sasa kumeharibika, ni kubaya, ni kubaya zaidi. Ni kubaya sana tena zaidi. Lazima aweze ni kujua namna namba sasa wanakuja kuweza ni kujisaidia. Lazima aweze ni kujua vinyi namba sasa watakuja kuweza ni kuchomoka. Alright. Asante sana. Sasa jamaa tuweze ni kufahamisha manzi, lazima tuweze ni kuokoa watu wote wenye wako ardhi hizi. Na apart from that, tunahitaji tuweze ni kuokoa babako. Najua unajua pahali babako alipo, twende unipeleke. Wacha hii mambo ya kushida ukisema oh sijui zilienda zikawa, hapana. Wacha para pa basi ni kukaa para pa basi ni kama uko na wasiwasi. Twende tuokoe babako, tuokoe watu wote na sasa wako ardhi hizi, na kisha hatimaye tuweze ni kutamruka.
Going on?
No, because last week I tracked down the son of a bitch that was running the operation, and I decided to put him out of business. Well, it turned out that this asshole was an arms smuggler who was working with a covert unit of ours. He was on our payroll, and they decided that he was an integral member of our intelligence community.
His superiors were angry.
Yeah, they were pissed off big time, and to cover their asses, they had me removed for insubordination, and that's the end of the story.
So now you go back to Chicago to be a policeman.
I don't think so. They had a problem with insubordination, too. We got work to do.
Manzi akamwambia haina shida para pa basi kindowani. Haina shida, lazima para pa basi nitakuja kuweza ni kusaidiana na wewe. Lazima nitaweza ni kuhakikisha tumesaidiana, tuweze sasa ni kuanza ni kuokoa watu na ambao sasa wako ardhi hizi. Mosa Mosa cheko maneno. Aha, mdogo mdogo chacha, mdogo mdogo. Ai! President ameshauawa, Vice President ashauawa. Wakajua sasa tiko seu ndungu kwela tiko seu niko dhau kupiu. Sasa kumeharibika hata kabisa kabisa zaidi sasa hata ya bere. Kama hao watu wanaweza kumwangamiza Vice President, na Vice President ndiye ambaye sasa alikuwa anakuja kuwasaidia, kumaanisha maisha ya babako, maisha yetu na wale watu wengine na sasa wako hizi imo hatarini shisha. Kisha sasa chingine akakuja kuweza ni kuchukua sasa microphone. Akakuja kumwambia jamaa, najua kwamba na keti sasa unanisikia. Na ni wewe ambaye sasa kuna ile detonator, ile CD. Sasa nataka ufanye vizuri, ujilete.
Fail to comply, the other guests will be forced to bear the consequences with their lives. Don't allow this needless death to happen, Mr. Grayson.
Nilete hiyo CD. Unajua vizuri sana tena zaidi niko na mateka wengi sana tena zaidi ya Razinzi. Unajua vizuri zaidi kwamba na kweti niko na mateka wengi zaidi ambao wako Razinzi. Usipokuja nitawaua wote. Kai, Sasa unasikia watu watakufa. Jamaa akamwambia hapana, si ati nitaenda kukufa. Wacha niende. Lakini hiyo CD nikuachie. Jamaa unaamini atakuanguka. Na huyo jamaa kwanza akikuja akileta hiyo kitu tunamuua na tuwe president. Na sisi sasa tukue sisi ni masonko. Bas. Lazima afanye chenye tunataka. Juu wakiwa na ile control watatuma missile moja ilipwe pahali kama vile Kabuli. Ikilipwa pahali kama vile Kabuli, United States of America itaona enyewe wako serious. Na sasa itaweza ni kutuma pale pesa ambazo hawa magaidi wanahitaji. Why? Alright. Ni kubaya zaidi. Jamaa alikuja akamwambia manzi, I promise you sitakufa. Kai, unajua sasa ukikufa, sasa nani atakuwa ananipatia kioyoyo? Akaambia usijali. Sitakufa. Lazima nitahakikisha kwamba naketi niko uhai. Hiyo sasa ndio mishoni ya kwanza. Mishoni ya pili ni kuhakikisha kwamba naketi hawa majangili tumeweza ni kuwaona kando shasha. Alright. Asante sana. Mardadi, ponzi kabisa. Lazima hawa magaidi tuweze ni kuwaona kando. Hicho ndicho kitu ni jambo na ambalo sasa jamaa aliweza ni kuwafahamisha manzi. Why? Alright. Faster faster. Jamaa sasa aweze para pabasi ni kuelekea para ambapo sasa magaidi walipo juu ameshapatiwa countdown. Amepewa madakika. Na yale madakika zikiisha, jamaa ataweza para pabasi kuwa watu watakuja kuuawa. Manzi akaachiwa bunduki pamoja na ile CD. Jabani tetaroke no riu nitwiharirie kwambatia mothe. Ni kama jamaa akuji sasa wakaanza kuhesabu chiki. Manzi wetu naye sasa ndio huyu. Jangiri sasa para pabasi na wakati na kuingilia kare ka ambassador. Manzi hana habari kwamba na keti huyu ni msaliti. Akaweza kumtisha. Ah, kumbe ni wewe Julio. Mambo inaenda namna gani? Mambo inaelekea kwenda tikuwega. Punde si punde jangiri akakuingilia. Manzi akafahamishwa namna gani? Ndiendete muno nie. Mimi najipenda sana. Kuja hapa. Sasa tuko na wewe, tuko na CD, bas. Hii ndio sasa mdozi alikuwa anataka. Na akipata hii, mimi nimeongezewa mamlaka, twende. Oi.
4 seconds. 3 seconds. 2 seconds.
Hold your fire!
Wewe wacha ujinga, nimekuja. Nataka kuwa president kwa Uhuru Kaga. Unataka kuwa president kitu gani? Hii. Mundu ni gutaima tono tungiamuria ya mutwe to. Wewe unajua kutaimu vizuri sana. Jamaa akakuingilia. Ah, lazima tukuangalie kama uko na silaha. Juu wewe tugwitigirite muno. Wewe ndio kama tukamoja kameshinda huku akitusumbua. Umetukura kichwa sana Vavarai.
Kill them.
Umetukura kichwa zaidi.
Free them first, or we're done talking.
How cute, Mr. Gracie.
Akaweza kufahamisha kwamba naketi nataka uachilie kila mtu na sasa kwa wazinzi ili na mimi nikupatie hiyo CD. Hii ndio natafuta. Oh, kumbe manzi alishakamatwa. Anakudanganya ati atakupatia hii, nishakuletea kitambo sana. Nyita.
Excellent, Philmont.
I aim to serve.
You aim to die.
Kufa. Kuja hapa kuanza ati kujilingalinga hapa ati umetuletea.
I right.
Ha? Sasa hii tumeshaipata. Julio aliuawa. Julio aliweza ni kuuawa. Hii ni kukuonyesha mtazamaji, usiwahi fanya kazi na magaidi. Juu after all watakuua. After the end of the game, magaidi watakumaliza. Waleleyaje. Why? Ni kubaya, ni kubaya, ni kunoma zaidi. Jamaa yetu ni sasa akaweza na kucheka akaona nyinyi. Mimi ndiye namba sasa mnajaribu kuhandahanda hii. Ha, mtakuja kupenda.
To an
Vavarai mtakuja kupenda. Huko alikuja kama Vavarai, tumeshapata chenye tulikuwa tunataka na umetusumbua sana Vavarai. So ni kama hatukuhitaji tena.
Treasury. $50 million in foreign aid.
Tukipatia pale $50 million.
By your own country, I might add.
Zizi tutakuwa tuko chonjo.
They'll be so relieved to have Krutov out of the way, nobody's even going to suspect a heist.
Punde si punde, jamaa wetu akaona kikosi cha wanajeshi kimekuingilia. Jamaa wetu aliweza na kucheki na akaona kikosi cha wanajeshi kimekuingilia, akamwambia Kihara, ushawahi kufa?
It's not bad.
Ni ule waku wewe. Ushawahi ona mtu wako amekufa na ameuawa na mtu mwenye huoni? Now you die. Nani akufe?
Sasa ni kitanzi basha, kikosi cha wanajeshi kimekuingilia, kile kikosi ambacho kilitumwa kimesha kuingilia sasa. Sasa ni kitanzi, cheki maneno kwenye zile basement, ikawa sasa ni kitanzi. Magaidi wameshaanza ni kuangushwa sasa. Jamaa ikaweza ni kumchukua para basi president, binti yake president ambaye sasa ni manzi yake kidoshodosho chake, akaweza ni kumchukua star kama hiyo, huku hawa na wao wanangoja ripoti kutoka para basi bila shaka kwa wale wanajeshi ambao waliweza ni kutumwa. Sasa wanaona zile masignal, lakini zile masignal zikiisha inamaanisha kwamba naketi kutakuwa ni kubaya zaidi. Waleleyaji wanajeshi nao sasa wako para basi bila shaka wamejihami kujihami sasa, wameshaweza na kukuingia kwenye zile basement, lakini itabidi sasa wachunge, manake korobosta wanajeshi wakaanza kumalizwa. Makosa chupa la kwanza, chupa la kwanza likaona kando, chupa la kwanza likaona kando. Ni kubaya zaidi, ni kubaya, ni kudhau kumono. Chupa la kwanza limeshaweza na kuona kando. Hawa wanajeshi para basi wameshaanza ni kumalizwa malizwa, na hawa wanaona para basi zile codes, wanaona zile signals, wanaziona zile signal. Kwa hivyo signal ikipotea, wanajua para basi wanajeshi wanazidi kupungua. Sasa jamaa wetu aliweza na kumchukua para basi babake manzi, wakaweza na kuchomoka. Hawa na wao wameshapata ile CD, chenye unataka ni kuactivate zile makombora. Sasa waweze ni kuactivate zile makombora, waweze ni kuactivate zile makombora, waweze ni kuhakikisha kwamba wanakiti wanakuja sasa ni kuweza ni kuripua ripua sehemu tofauti tofauti. Jangili amekasirika, amejam kuru upande wa chini kwa chini. Sasa kijana wetu alipatikana, kuja hapa, wacha ujinga, ini kimundu akamwambia Vavari, wacha ujinga, tutigie limo, mimi ni mmoja wenu bana, nikiwe no limo. Akahandwa na mwingine Luis ni ndingo ingo, akamwambia kwamba naketi sasa, mimi ni mwanajeshi wa United States of America, I'm here on a secret mission. Mimi nimekuwa undercover na mimi sina ubaya na nyinyi, kwa hivyo muache ujinga. Mission yetu hapa ni tuokoe watu nambo sasa wako kuru upande wa Madam Sidevo, wenye nambo sasa para basi bila shaka wameweza ni kuwekwa kuru upande wa chini na tuweze ni kuchomoka. Jamaa yetu akapatiwa mahand grenade, jamaa akapewa mahand grenade star kama hiyo shasha. Why? Alright. Hawa nao sasa wanazidi kuweza ni kutulia huku. Hapa kuna kajamaa kwa jina ukipenda Michael. Michael anasema huko tulipue, huko sioni pale pa basi hoja kushinda ati oh tunajisumbua. Tulipue zile basement, tuzimalize, tuweze kulipua zile basement, tumalizane na hiyo story, tuweze kulipua ile basement, tuweze kumalizana pale pa basi na ile story shasha. Why? Hapa ni kubaya, ni kunoma zaidi. Hapa rasharasa za marisasi zinazidi kuweza ni kusikika. Wanajeshi na wao wako area kama huyo kuliwa hapa basi undercover, kuliwa cover star kama hiyo. Aya kamondo uthuke ii ndikiri moru muno, ni kou kou ni hapo hapo. Asanta. Hawa nao sasa waweze ni kuweka ile access code, waweze ni kuweka ile access code, waachilie zile ma missiles, waweze sasa ni kuja kuzirauncha, waweze ni kuja kuzirauncha. Cheki maneno, waweze ni kuja kuzirauncha sasa, zikawa ziko ready. Cheki, zikawa sasa ziko ready, zile ma missiles zikawa sasa ziko ready. Ai, ikawa sasa tena ni kitanzi, huku wanakuja kuweza na kutafuta target, wanakuja kutafuta target pahali ambapo sasa wanataka pakuja kuweza ni kulipuliwa. Cheki jamaa wetu naye sasa para basi anaweza ni kukuingilia, anataka kuhakikisha kwamba wanaketi sasa magaidi hawatakuja kufaulu katika mishoni yao. Kwa hivyo akazima stima, akakata mawaya wena wagitinia waya ciake we ngoja. Ai! Kukaanza kuripuka ripuka, cheki, kukaanza kuripuka ripuka, kukaanza kuripuka ripuka kutoka na para pabasi na zile mahadi guruneta zenye jamaa yetu para pabasi amekubibia shisha. Hawa nao sasa kujaribu kufinya inakataa, ni ulimo. Sasa hii ni mambo gani? Kagaidi kalirushwa chini pamoja pale pabasi na hadi grenade kakalipuka vibaya zaidi. Washalala. Jamaa wetu naye sasa para pabasi ndio huyu. Huku unaona para Rudha ameweza para pabasi ni kukasirika zaidi. Jamaa wetu kujikokota kokota. Jamaa wetu kujikokota kokota shisha. Chiko maneno. Hapa napo kuna huyu mwanajeshi ambaye sasa yuko area zenyewe hizi chiko maneno. Aha, na uchunge sana.
Rrrr, maskini wa Mungu kanyeshewa marisasi. Oi. Alinyeshewa marisasi. Kutambarizwa. Oi. Maskini wa Mungu aliweza na kunyeshewa marisasi kutambarizwa, kisha gaidi akachukua para pa basi ile radio aweze ni kubonga na wenzake, alichukua ile radio kisha manza akaambia, sasa unaona tumeshapata radio, radio tuko nayo ndio hiyo. Jamaa yetu naye sasa para pa basi ndio huyo anajikokota kokota stara kama hiyo, ameshaona kwamba ni kiti sasa hapa kumeharibika kumduka. Oh yeyai, magaidi sasa wakuja kuiza ni kuactivate cheki. Ai, huyu alikuja sasa akaweza ni kuwekewa para pa basi mitambo ikaharibiwa. Oe, mitambo imeweza ni kuharibiwa. Kwa hivyo sasa zile basement zilipuliwe. Cheki. Hatuwezi tukateka ati mitambo imeharibika. Kama hakuna communication, inamaanisha hiyo area inafaa iweze ni kulipuliwa. Lakini jamaa anakuja kuulizwa na watu namba sasa wako hapo mateka. President mwenyewe para pa basi pia kukuru upande wa dhini dhini, itakuwaje? Huku gaidi alikuja kaweza ni kusema wenye mliweza ni kutuma tushawamaliza wote. Sasa tuweze para pa basi ni kuhakikisha tunafanya chenye tunataka. Sasa huyu pilot kwenda sasa kuangalia ati mitambo inafanya nini, kumbe aliweza ni kuwa disrupted, aliweza ni kuwa disrupted. Manake punde si punde magaidi, manze wa kigaidi, mambo manzi akaingia kuru upande wa nyuma, kisha cheki ati hii ni salamu, mambo kamalizwa. Sasa magaidi wako na chupa, majangili wameshapata chupa, majangili wameshaweza ni kupata chupa shasha. Sasa jangili akaweza ni kuactivate na kisha sasa aweze ni kuchomoka, CD akaichukua, aweze sasa ni kuchomoka. Choko maneno, asante sana. Akakuchomokea star kama hiyo, na yeye jamaa yetu sasa yuko kure ruti kando kando shasha, yuko kure ruti za kando kando, cheki maneno, ako kure ruti kando, anakuingilia shasha, anakuingilia shasha. Anajua pahali ambapo sasa zile pahali pa basi mamiseri zinafaa kutumiwa. Cheki maneno, akaingia kure upande wa ndani, akapata sasa hapa ni kinyume na matarajio yake, akapata mambo ni kinyume na matarajio yake. Soja kama huyu, yeah, he's gone and gone and gone forever. Mwanajeshi ameweza ni kumalizwa, mwanajeshi ameshaweza ni kumalizwa kinyama. Enyewe lile jambo liliweza ni kumuuma sana tena zaidi kijana wetu, lile jambo lilimuuma sana tena zaidi kijana wetu, lile jambo liliweza ni kumuuma sana tena zaidi na kijana wetu. Una sasa umefanya kazi mzuri, kufa. Tuhitaji watu wengi wa kwenda kugawana hizi pesa. Wameshapata pesa, wameshapata pesa, wanataka kuchomoka. Jamaa wetu akaweza nikicheki na kaona wameweka sasa para papashi hari kobora ili kuweza kutuma zile nuclear weapons zimekonektiwa na simu. We unaenda wapi? Unaenda wapi? Ikawa sasa ni rasharasa za marisasi. Jengine nataka kuweza ni kuhepa. Cheki maneno. Jengine nataka kuweza ni kuhepa. Ameweka sasa zile makombora ziweze kulipuliwa kutumia simu, ziweze kulipuliwa kutumia simu. Sasa ikawa para papasi bila shaka ni rasharasa za marisasi. Cheki maneno. Ikawa sasa ni rasharasa za marisasi. Asante sana. Cheki maneno. Hapa ni rasharasa za marisasi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kumeharibika, kumeduka. Kijana wetu Jack, kijana wetu Jack Skaria pamoja sasa para papasi na Ruthas, yule changiri kwa jina kipenda Ruthas kehara shasha kehara gatua changiri kwa jina kipenda Ruthas ameshachukua para papasi bila shaka ma position na akaweza ni kuchomoka. Ameshachukua ma position, ndio huyo mbio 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 mbio, jangiri ni kuipa. Jamaa yetu anapanda upande wa juu, lakini gaidi ya kukuru upande wa chini, ndio huyo anaelekea para kwa chupa shasha. Makosa makosa, jamaa wetu sasa ni narwa narwa, ajaribu kufika kwa lile chupa, Ili kuzuia magaidi wasije wakachomoka, ili kuzuia magaidi wasije wakachomoka. Cheko maneno. Manzi wa kigaidi akachukua chopa juu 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 tu sana. Chopa ndilo hilo, chopa ndilo hilo linachomoka, chopa ndilo hilo linachomoka, na magaidi wakichomoka wataweza ni kulipwa zile mamisel. Jamaa yetu akakumbuka kuna watu ambao wako kule upande wa ndani na ambao sasa nafaa kuja kuweza na kuwachomoa.
According to my
Na kwila riu nyamu ni tukulipura ici, lazima sasa tuweze ni kulipua hizi mambo.
transmit.
Ah, wewe wacha unanifurahisha, wewe ni mbutu wangu. Wakaanza kuconnect, wakaanza kuconnect ili wakuje sasa wajione sasa muji ukija kuweza ni kuripuka sasa. Wae hawa na wao waliweza kucheki wakaona hapana, we can't take it anymore. Hatuwezi tukachukua hii mambo kirahisi tena, hatuwezi tukachukua haya mambo kirahisi tena. Kwa hivyo lazima, ni lazima sasa tuweze ni kumake sure kwamba na kweti tunakuja kumalizana pale pa basi na haya maneno once and for all. Lazima tumalizane na haya maneno once and for all. Kisha magaidi wakachukua chopa juu juu, wakaweza ni kuinua chopa rao pale pa basi stara kama hiyo, huku nazo missiles kwanza zimetumwa tatu, missile zimekutumwa sasa tatu kwanza, missile zimetumwa tatu kwanza, zikuja pale pa basi arzuizi ziweze ni kuja kulipua arzuizi. Kisha magaidi wakaamua hata hawaendi bali, wanataka kwanza waweze pale pa basi bila shaka ni kujionea muji ukija kuweza ni kuripuka. Sasa wanataka waweze ni kujionea muji ukija kuweza ni kuripuka, wana just sasa pale pa basi ni zile connector ili waweze ni kutumia simu, wakaweza pale pa basi ni kuona venye sasa wanaweza kuja kuweza ni kuactivate. Sasa waweze kuona namna namba sasa wanaweza kuja kuweza ni kuactivate huku sasa kurupandwa chini sasa zile mamisel zikafunguliwa. Sasa zile mamisel manze zikakuja kuweza ni kufunguliwa, wameweza ni kutarget wapi? Kurupande wa Bazrak, kurupande wa Bazar, kurupande wa Bazar. Hapa ndipo pale ambapo sasa wameweza ni kutarget makosa kurupande wa Bazar manze, hapo ndipo pale ambapo sasa wameweza ni kutarget, lakini missile assault wakaweza kuja chopa likapatwa kabla hawajaweza kuachilia zile makobora, chopa likapatwa, chopa likapatwa, kisha nani huyo kijana wetu Jack Scaria, Jack ndiye ambaye sasa anaweza ni kulipo kutumia para pa basi seme krobosta wawai. Asante sana chopa plus sasa wale magaidi wote wawili, chopa plus wale magaidi wote wawili wakaweza ni kuja kureza na kuripuriwa sasa, wakaweza ni kuja kuripuriwa huku sasa nazo missile ndizo hizo zilikuwa zishafunguliwa, lakini sasa hazijui pa kwenda, hazijui pa kwenda sasa. Ndio kufunguliwa zimefunguliwa, lakini hazijui pa kwenda. Huku sasa zile missile zingine tatu zimetuma zikuje kuweza ni kulipua ile ikuru sasa. Ikuru inafaa kuja kuweza ni kulipuliwa. Walele ya je. Ikuru inafaa kuja kuweza ni kulipuliwa. Washalala. Simu sasa para papa zilikuja kupigwa na jamaa yetu kwa akasema already tumeshaweza ni kuangamiza magaidi, kumaanisha haina hoja kulipua. Lakini wakafahamishwa hapana, missile zishatumwa na ziko kama kilomita 50 zifike pahali mko. Kwa hivyo cha kufanya ni either mkae hapo mkufe, ama kila mtu ambaye kwa huku upande wa ndani akuwa amechomoka within 3 minutes. Mko na dakika 3, mko na dakika 3 muweze kuwa mmeshaweza ni kuchomoka, maanake sasa zile missile ziko 50 kilometers away, ziko 50 kilometers away, na unaona zinakuja bio mbio sasa, kumaanisha wako tuna dakika 3, wako tuna dakika 3 za kuweza kuchomoa watu wote na ambao sasa wako ardhini. Kumbe gaidi yako kufa baada ya kuanguka na kulipuka, hakikukufa. Punde si punde alikuja kuwahanda. Na unasikia wako na dakika 3 na masekunde. Woi, unajaribu kunifanyia nini? Unajua venye nimefanya kibarua kingumu. Akaambiwa we, achana na president na binti yake waende. Kuja tuonane humundo humundo. Kuja tuonane humundo humundo.
Okay.
Check maneno. Manze akafahamishwa, nendeni mchukue wale mateka wengine muweze kuwachomoa ardhi wenzi. Nendeni muweze ni kuchukua wale mateka wengine na muweze ni kuwachomoa ardhi wenzi. Otherwise mimi na huyu jangiri Tuweze ni kuonana homondo homondo. Mimi na huyu jangiri, tuweze ni kuonana homondo homondo. Manze hapa basi manze akamwambia Vavarai, nilikwambia unanuka mdomo. Na hiyo mdomo yako ndio namba sasa inakuletea mashida. Ke. Oh. Wewe unajua sasa nimekumisi sana wewe. Unamisi nani? Wewe. Wewe ndiye namba sasa mimi nataka. Manze akaambiwa go. Nenda kwa wale wengine. Wacha nipambane na Kharijitu. Ruthas. Yaani unaona mimi ni kiparangoto. Kiparangoto kitu gani? Ikawa sasa ni kitanzi. Cheki. Ikawa sasa kaweza ni kutamba shasha. Wakaanguka kwa maji. Wakaanguka kwa maji ya Razwizi. Ikawa sasa ni kitanzi. Nami nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, picha letu Act of War. Act of War ikiwa hapa bishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama Shasha. Act of War ikiwa hapa bishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama Shasha. Jangiri anajaribu kupanda abauke na hawa manyi. Kuja na hapa ni kunyonge kidogo usikie vizuri. Wacha kuninyonga. Kuja hapa unyonge vizuri, usikie vizuri, usikie vizuri. Gaidi sasa anaona sasa hapa ni pana kumeharibika, naye manza akachukua bunduki fasta fasta aweze kumwepesha babake pamoja na wateka wote na sasa wako razinzi. Ona nini kujitaka abauke abauke. Jamaa yetu kaenda kuchomoka akaambiwa hapana, hata wewe ulikuwa unaninyonga, kwa hivyo kuja kuja kidogo, kuja kidogo, ngoja chukua madondi. Na hapo unaona wanapigana hapa basi kwa maji, wanapigana kwa maji. Hapa kuna tunnel fulani na ambapo sasa iko na maji. Hapa ndipo pale ambapo sasa wanakuja kupigania. Na nini uko jitaka na ndikuaragia. Ngoja, unaambia nani? Unaambia nani? Rrrr. Sasa ikawa para pa basi bila shaka ni kitanzi. Ikawa sasa para pa basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa ni kitanzi shasha. Wai, kumeharibika, kumedhuka. Ni kati ya jamaa wetu para pa basi Jaka na jangiri kwa jina kipenda Ruthas. Ukahanya mbegu itio na wewe wega. Hakuna cha hivyo, hakuna cha hivyo. Unaambia nani kuja hapo kunywa maji? Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji ya uzima. Hawa na wao wakaambiwa sasa dakika ni mbili. Hamuna dakika zingine, dakika ni mbili. Kila mtu akuwe ameweza ni kuchomoka ardhi. Hamuna dakika zingine, wasia dakika ni mbili peke yake. Kila mtu anafaa kuwa ameweza ni kuchomoka ardhi. Why? Alright. Jamaa wetu ni sasa ni yule jangiri. Hapa ni kitanzi. Hapa ni kitanzi. Kati yake kijana wetu Jack. Huku hawa na wakapiga pale pabasi marisasi ya Ruzinzi kuweza ni kufuata pale pabasi karungu fi. Manake hapa kuna karungu fi na ambako kako Ruzinzi. Huku nasikia zile missiles nazo zinakuja kukuja. Rrrr, kama the nako. Acha kuninyonga babara. Uko nini moja hiyo? Akaanza kuvuta vuta pale pabasi ka mnyororo fulani uko Ruzinzi. Jangiri akaanza kuvuta mnyororo na sasa uko Ruzinzi. Kisha na jamaa wetu sasa akaanza kunyonga. Wacha kuninyonga. Ni mambo gani sasa? Wacha kuninyonga. Umete wacha kuninyonga. Aki wewe wewe. Wacha kuninyonga. Wewe mimi sasa ni mambo gani? Wacha kuninyonga. Unaambia nani? Rrrr. Kumbe aliangusha chuma fulani na sasa iko ngara hizi. Ikakuja jamaa yetu akaiona akaondoka, kisha jangiri kama zani kupondwa kumalizwa. Ala, kuja kuletea unaletea nani sura hii? Hawa na wao sasa ni haraka iwezekanavyo waweze ni kuchomoka, waweze ni kuchomoka Ruzizi. Bahati ni kwamba naketi Manzi anajua hizi maeria, Manzi anajua hizi maeria vizuri, Manzi anajua hizi maeneo vizuri, kwa hivyo ni waweze sasa ni kuchomoka haraka sana, maanake unasikia kwamba naketi kwa muda usio mrefu hapa kuna kuja kuweza ni kuripuliwa shasha wa kwa muda usio mrefu Manzi hii kuru inakuja kuweza ni kuripuliwa yote, na kama bado huja subscribe, original account ya DJ Christ Movies iko na 100,000 subscribers. Kama bado huja subscribe, harakisha uweze ni kusubscribe. Asante sana. Maridadi ponzi kabisa. Sasa nazo misera ndizo hizi, misera ndizo hizi. Wakati tu hawa wanakuja kuweza ni kuchomoka, na wamechomoka para pa basi mita kadhaa mbali zaidi na lile jumba, wamechomoka mita mbali zaidi na lile jumba. Jumba likaripuliwa chako maneno zikakuja zote tatu, zote tatu kulipua zile basement, kulipua zile basement zikaripuka stara kama hiyo huku chametoke kuru upande wa nani ya tatu kakuti kaipata ikamaliza chacha. Oi kai modhuri wako. Oi, mwanzi alianza kuhuzunika manake kai oi modhuri ni akwa. Oi kai sasa ni mambo gani? Wa kukaweza ni kuripuka. Wa ni kubaya. Hawa wanafurahia wakati na ambapo manzi wetu anakuja kulia.
Innocent people.
Lakini alikuja kuuliza, you have killed innocent people. Kaambiwa wenye watakufa wacha wakufe, kuliko sasa hizo missiles zifunguliwe tuweze ni kumaliza watu na ambao sasa wangekuja kuweza ni kuangamia watu wengi zaidi. Lakini akaambiwa ungegoja, you could have waited. Lakini waliona sasa haisuru, wenye wamekufa wamekufa, mission para basi wameaccomplish. Aka nako sasa kalikuwa kametumwa kakafahamishwa kwamba na keti kahakikishe kwamba na kuiti kataweza ni kukuja kwa zile basement kumchukua jamaa wetu. Sasa ni wakati kanafika, ni wakati na ambapo sasa kanafika, cheki jaka dere ngwĩrĩtwo gĩthaa gĩkĩ nĩguo njagĩrĩirwo gũka kuoya mũndũ, na ndĩracoka ngakinya haha ũguo ngona nginya president mwenyewe ni aboekire. Ai, sasa unajua nilikuwa nimetuma mpaka maua, wakimenya sasa hii nilikuwa nimeabua, sasa nikuje nayo ni ya kupatia sasa kipenzi kishirikishi kibeberezi, na nimekuja nayo naona ndio hii. Sasa itakuwaje? Hao kama itakuwa namna gani bwana? Kajugia ndugi kaangalia kaona hii ilikuwa ya manzi. Manzi akaambiwa sasa, enyewe jamaa alikuwa anakupenda sana. Sasa wao wanaamini amekufa. Jamaa alikuwa anakupenda sana babarai. Kai, imagine alikuwa ananipenda. Sasa hii ni mambo gani? Kidogo hivi jamaa ndiye huyu. Ndiceragĩrwo ona nyuma athiĩ ngai kĩoguo tũceragĩrwo mũndũ. Kumbe uchere wangu. Jamaa akisema ni masaa, anahakikisha ni hayo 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 tu masaa. Jamaa akaweza ni kukuingilia. Manzi alifurahia. Manzi alifurahia. Kai kipenzi changu. Ha! Mondo na mwana, kendo na mwana moya oe. Asante sana. Huku jamaa kibaki para pa basi na manzi star kama hiyo, ikiwa it's a mission accomplished. Hapa bishi nama nikicheki naona picha tu Act of War, Act of War. Mwisho mwisho koko bishino wako Mansarikta the Opera Ranking DJ Ranking Christ aka Kemo An Kiwajir nani, wacha nisiseme. Hadi wakati mwingine, hakikisha umesubscribe hapo chini, niambie ungetaka filamu gani next. Otherwise, Act of War. Mwisho mwisho.